Mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika sekta ya siasa ili tuchanganue siasa ambazo zimefika katika meza yangu ya habari. Kenya sihami kwa sababu kila wakati unapoamuka, unapolala, unakutana na mambo ambayo ni ya kushtua. Kuna kanda naomba tuisikize vile aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutishiwa na kutangaziwa hali ya hatari. Nani anamtangazia? Sio mwingine ila tu ni naibu wa sasa Profesa Kithure Kindiki. Tusikize vile anamtishia Rigathi Gachagua, kwa sababu hii sauti ndio inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii siasa. Tusikize vile Kindiki Profesa anatoa vitisho kwa Rigathi Gachagua. Tusikize.
Ni fire si fire. Ni fire si fire. Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Wewe wachana na mimi. Mimi nimekuja kuuza Wamuthende na nikubembeleza wananchi, na wasi mchague atupatie basari, na wasi mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kielele. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekelu pasi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe nitakuweka aibu, nitakuweka aibu wewe, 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 wewe.
Sauti hiyo ni ya Profesa Kithure Kindiki ambaye alikuwa anatoa vitisho kwa Rigathi Gachagua wakati wa kuchapa kampeni katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, na sasa ametishia huku akisema ya kwamba Gachagua amwachane, la sivyo anaenda kumwanika, anaenda kumtoa nguo, anaenda kumwaibisha, kumaanisha alikuwa vile amethibitisha waziri wa wizara ya mambo ya ndani, ukipenda interior security ama usalama. Kuna mengi ambayo anayejua kuhusu Rigathi Gachagua. Sasa ametishia kwamba anaenda kumwanika na kumwaibisha wazi mbele ya umma. Kwa nini anamtishia? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Mazungumzo ama matamshi ya Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais wa sasa yanamaanisha kwamba kuna kile anaelewa ama anajua kuhusu Rigathi Gachagua. Sasa anatishia asipoachana na yeye anaenda kumwanika na kumtoa nguo hadharani. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening between the current deputy president Rigathi, Professor Kithure Kindiki, and the former Deputy President Rigathi Gachagua. Actually, impeached Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa nini anarusha matamshi ya aina hii ya vitisho? One, Mount Kenya region political supremacy. Mazungumzo haya ni kwa sababu ya ubabe wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba kuna chaguzi ndogo ambazo zimeandaliwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, katika eneo la Mlima Kenya, haswa eneo lile la Mbeere North, kaskazini ukipenda kwa Kiswahili, kuna vita vya kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki. Haswa kwa kila mmoja, Profesa Kindiki anakampenia wa UDA na Rigathi Gachagua anakampenia Newton Karish wa chama cha DP, Democratic Party.
kutoka mrengo upinzani, na Profesa Kithure Kindiki anamuuza katika soko la kisiasa Leonard kuhakikisha ya kwamba kila mmoja yule wake amechaguliwa. Sasa kwa sababu Kindiki liwe liwalo, liwalo na liwe, atajaribu mbinu zote kuhakikisha ya kwamba kwa sababu anatoka eneo lile la Mlima Kenya East, kuhakikisha UDA imechukua nafasi hii, na Rigathi Gachagua anahakikisha ya kwamba anaenda kuaibisha serikali kwa kunyakua kiti kile haswa katika mrengo wa upinzani. Ndio maana matamshi ya aina hii yanaendelea kushuhudiwa haswa katika sekta ya siasa, ili kuonyesha nani atakuwa msemaji, nani anasikika katika eneo la Mlima Kenya, nani akona nguvu za kisiasa, nani akona ubabe wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. That is why they are exchanging words each other. Number 2, kwa nini Kindiki anatishia kumwanika Rigathi Gachagua? Number 2, Rigathi Gachagua anadaiwa kila wakati kumtusi ama kurusha matusi kwa Profesa Kithure Kindiki huku akimuita soprano. Tusikize
Saa ile Kasongo alituma hii Soprano na pesa na magunia na helikopta. Sasa nikaona hii watu ya mbele wacha wanyoe Kasongo dogo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Soprano wamesukuka hapa na pesa na magunia, wa mbele wamekula. Hiyo pesa imetumika mbele zaidi ya milioni 600. Jua nilikuwa hapa last weekend Sunday nikafunga hoteli, nikasema imefungwa, lakini ikabidi nifungue tena.
matamshi hayo ya Rigathi Gachagua kumuita Profesa Kithure Kindiki kwamba ni soprano ni kumdhalilisha kwa nafasi ile ambayo anashikilia kama naibu rais. Soprano wale ambao wanaizungumza hiyo sauti ni wale ambao tunasema ni female not male. Kwa hivyo ndio maana Profesa Kithure Kindiki amekasirika pakubwa na kusema Rigathi Gachagua, umenifikisha mwisho sasa, nami nitakufikisha mwisho, haswa kwa yale ambayo nayajua kukuhusu, haswa katika sekta ya siasa. Kwa hivyo wanasiasa wasipokosana, kuna yale ambayo ni madhambi yanafanyika na hawawezi kuyasema. Mbona anasema alikuwa waziri wa wizara ya usalama, anaelewa ni kipi ambacho Gachagua alikuwa anafanya, lakini tangu aondolewe serikalini hajawahi kumwanika, lakini sasa ametishia kumwanika. What do you think? Katika ubabe wa kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki, nani akona nguvu zaidi haswa katika eneo la Mlima Kenya kama msemaji? Ni Kindiki ama Rigathi Gachagua? Niandike katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.